Mtazamaji, niko na mama yake Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja. Historia ya maisha yao ikoje mama?
Asante ndugu mtangazaji. Kifupi, mimi ndiye mama wa Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja, ambao Martha ni mtoto wangu wa pili kumzaa na Beatrice ni mtoto wa tatu kumzaa. Nikiwalea wakati huo nikiwa mama mjane.
Ukisema mama mjane kwamba baba yao alifariki.
Baba yao alifariki tangu mwaka 1995. Kule nilikokuwa nimeolewa walidai kwamba watoto wa kike hawana urithi. Kwa hiyo ilibidi nianze kuondoka nao na kuanza maisha mapya. Naomba mnisaidie, ina maana nimekaa vikao vimeshindikana, nimemshindwa. Nyinyi wenyewe mnamuona maneno anayoongea huko mtandaoni yana busara gani? Yana nini ndani yake? Mimi kama mimi nimemshindwa, sisi kama sisi tumemshindwa, na ndio maana Beatrice ameamua kuongea, umma umsaidie, maana Biblia inasema waungwana wako duniani na watakatifu wako duniani, wako hapa. Naomba mtusaidie.
Mimi naweza nikatoka na mtazamo tofauti wa kwamba huyu binti Beatrice kushuhudia na kusema hadharani kwamba Martha hamtunzi mama yake, kabla hatujahoji mama yake kwa sura gani, hilo mimi naona ni haki, kwa sababu kwa nini usiseme naye faragha? Wakati mwingine inawezekana kwenye kusema faragha yanakuwa yameshindikana na mambo yanauma, kuliko huyu mtu aje ajinyonge na mambo hayo. Ni afadhali aseme hadharani yaonekane. Kuna watu wanasema kusema ubaya, udhaifu wa familia au wa mtu ni kuchafua. My dear, mimi niwaambie nyie wanadamu nyie, huwezi ukachafuliwa kwa maneno yasiyo ya kweli. Unaweza, yani hakuna cha kumchafua mwanadamu. Kama dhahabu hakuna cha kuichafua, basi wewe jua ya kwamba hakuna cha kumchafua mtu mwema. Kuweka wazi udhaifu, machozi, maumivu aliyonayo binti ni ili tu yoyote anayeweza kushauri chochote na kusema chochote aseme. Usidhani mnaweza mkaishi dunia ambayo hakuna mambo yanapokuwa. Kukua kwa mambo wakati mwingine ndo kupatikana kwa suluhu ya kudumu. Wanadamu na waletea mtazamo wa kimungu. Najua ni mchungu, na hata wengine ambao hawajanisikiza kwa utulivu inawezekana wameshanitukana vya kutosha. Mimi sijafuatilia kiundani ni mama kivipi, sijafuatilia kiundani ni mama kivipi huyo, mamake kweli sio mamake kweli, hayo pengine tutayajua baadaye, wenyewe watakuja kuweka wazi, lakini nimetaka kuleta tu mtazamo ikiwa ni mamake kabisa. Na
Wanangu, naombeni mnisaidie watumishi wa Mungu kama mlivyokuwa mnamsaidia wakati anaanza huduma. Piga goti kwa watumishi wa Mungu, pengine nilikosa, pengine nilikosa watumishi wa Mungu, pengine nililikosea kanisa, ndio maana nikaingia hata kwenye imani zisizofaa. Naomba mnisaidie mwanangu alikoingilia huko, naomba mnisaidie jamani, mimi nimeshindwa watumishi wa Mungu. Hariko rabasaikari. Nisaidie Mungu, nisaidie mwanangu, nisaidie, nisaidieni watumishi wa Mungu, nisaidieni hata serikali tu. Nikawaambia mwanangu, kuna usemi unaosema hivi, nenda kwa watu, ishi nao, wapende, watumikie, jifunze kutoka kwao.
Anapata mashaka kwamba wewe sio mama yake.
Mama, mwanangu alinipigia simu, alisema mama, kuna wamama wamenipigia simu wakisema wewe mama sio mimi sio mama yangu. Nikasema mwanangu unaingiliwa na nini? Akasema yeye wanasema, na yule mtoto yuko pembeni. Nikasema mwanangu, wewe sio mtoto niliyekuzalia hospitali, labda wamenibadilishia, wewe nilikuzalia nyumbani, na mkunga wa kwanza ni mama yangu, na mama anaitwa Mama Pascal.
Ndio huyo wa Kizuiani.
Ndio huyo wa Kizuiani anatumika katika kanisa moja la TAG pale.
Mhm. Mhm.
Ehe, na mme wake wananijua vizuri tangu usichana wangu, na ndiye aliyekuwa karibu na mimi akinifundisha mambo mbalimbali ya umama.
Mm. Mhm.
Sasa ndio nashangaa wanasema eti mimi sio mama yake, wakati mimi mwanangu Martha ni mtoto wangu kabisa, nimemzaa mwenyewe.
Mhm. Unamwambia nini Martha?
Martha mwanangu, Martha mwanangu, Martha mwanangu, wewe ni mwanangu Martha. Leo unakubali kwamba watu wanakwambia mimi sio mama yako mwanangu. Nimekuwa na wewe miaka yote, nafukuzwa kule nyumbani, tuko wote. Mwanangu anakusingizia makesi makubwa, tuko wote. Mwanangu umepona kwenye mbotola, mimi nilikuwa nakuombea. Mwanangu una kitu kikubwa wanakipenda watu, wanapenda adui, adui wanakipenda, ndio maana unataka kunikataa mimi mama yako mwanangu. Mwanangu, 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 unamkubali huyo aliyekuja juzi, aliyekuwa mfanyakazi wako mwanangu. Mwanangu, mimi ni mama yako mwanangu. Mama Pascal unamjua mwanangu, ndio mama ambaye nilikwambia wewe alikupokea wakati ninakuzaa wewe mwanangu. Leo unasema wewe mimi sio mama yako. Wewe unamkubali mtu anayesema mimi sio mama yako mwanangu. Mwanangu, mwanangu, kinakupata nini mama mwanangu? Kinakupata nini mama yangu? Mshauri wangu wewe mwanangu, wewe mshauri wangu mwanangu, kimekupata nini mamangu? Nimehangaika, sio kwamba ninafanya nini, naihangaikia roho yako mwanangu, imeenda wapi mwanangu? Rudi kwa jina la Yesu uliko, rudi mwanangu, rudi, rudi, rudi mwanangu, rudi. Mimi ndio mama yako mwanangu, mimi ndio mama yako mwanangu, niliyekuzaa, umelala tumboni mwangu miezi 9. Mama Pascal anakujua mwanangu, rudi mwanangu. Na binti yako wa baba mmoja na mama mmoja. Mimi sikujaliwa kuchanganya watu jamani, mwe mwanangu, wote ni damu moja hawa, mimi na dada yao alikuwa amefariki jamani. Nilizaa, niliolewa na kijana mmoja anaitwa Esau Ambukege Mwaipaja Mnyakyusa Jura bagwitu mwe uligomoka mwanangu aseikisa